Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi katika jumuiya ya mitandao mbalimbali, nakuja kwenu moja kwa moja haraka haraka na kuletea uchawi ambao unaitwa Sihirul Uyun. Sihirul Uyun ni uchawi wa kijicho. Na kwa nini nilete somo hili? Yaani uchawi huyo nakuja haraka haraka moja kwa moja kwa sababu unakuwa na miongoni mwa aina 410, yaani unagawanyika vifungo 410. Kwa sababu ya uchawi huyo unasababisha kuharibu mazingira ya dunia zote pembe zote ine, na watu wanachanganikiwa kufatana na nini. Huyu uchawi unaitwa Sihirul Uyun, ni uchawi ambao unakuwa unalingania kama ni mwanamke yuko kuna kuile sehemu za uchawi huyo anapenda kuzini na wanaume wa watu usiku, na kama ni mwanaume anapenda kuzini na wanawake wa watu usiku, japo mnalala pamoja na mke wako ama mwanaume wako, yeye anakuja na kimaarifa moja kwa moja akichugua uchawi huo unaitwa Sihirul Uyun, ambaye ni uchawi wenye kugawanyika dalili 410. Hapa mwenye kuongea kwenu ni kibaraka chenu Dr. Abdulaziz. Kwa haraka nakuja, uchawi huyo unakuwa na mitego nyingi sana, hutegemea uchawi huyo wa mitego nyingi. Kwanza, maarifa zao wakitumia miti miwili. Andika miti miwili, uinukuu, sitaacha kukwambia, ni lazima nikueleze. Miti hiyo miwili inaitwa Hanjar na Faijal. Yaani miti hiyo wanatumikisha kwa namna mbalimbali. Moja, hiyo miti inalazimisha mti huo hata unakufa, wanaenda kwa makaburi zako, wanaenda kukaburi, wanapiga huyo mti, wanapiga juu ya kaburi, unatoka. Baada ya kutoka, wanahaki wanakutumikisha namna ambayo wanapenda. Wakipenda huo msukule, unakwenda kutumika mashamba, unaenda kwenda kuvua, ama unakwenda kulima na kufanya kazi ya biashara, ama kusukuma kinga, au kunako mamile au mashini mbalimbali. Wewe huyo mti una haki ukaupeleka kule kwa makaburi, unatoka na wanakutumikisha kwa maarifa zao. Kwanza sitaeleza sana kwa sababu watu wengi wanakuwa mazingira yale. Mimi nitakujuza kama huko ni mganga, lazima utachukua namba hizi. Alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Ingia kwa namba za Burundi, alama za kujumuisha 257 67 77 37 49. Kwa hiyo nakuletea njia hiyo ili ujue ya kwamba uchawi unakuwa na mazingira 410. Moja, kama wanataka kutumikisha kwa hali nyingine, wanakutupia magonjwa, kukutupia magonjwa ya kukuzuri ya kichawi ili wakupate tu, au kukufanya mtu aidha mwanaume au mwanamke kuziniwa ama kuzini na mwanamke asiyokuwa wako. Kwa hiyo talita kusomo langu litakayekuja hapa chini. Baada ni somo namba 1, aina za kujua uchawi unaitwa Sihirul Uyuni, ambaye wanatumikisha miti miwili, Hanjar na Halijar. Huyo ni kibaraka chenu kwa mawasiliano nasi pamoja moja kwa moja. Somo litakayekuja tutasikilizana pale chini. Watu wanaharibikiwa, unakuta mtu anakutizama kwa jicho limoja, jicho lile lingine analifunga, linaharibisha biashara, linakuletea mikosi, linakuletea matengano. Hautamjali tena mume wako kwa kuwa yeye alishakutupia ule uchawi wele aina. Haya, tashuka tena baadaye kwa kuleta darasa langu la pili. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ungana na dokta wako Dr. Abdulaziz Kibaraka kutoka Kongo. Insha Allahu, aminin.